Naona mdomo wako unaotumia tofauti na ulivyopewa. Sasa ngoja nikuoneshe mimi ni nani. Kuanzia sasa sihitaji kukuona na mwanamke yoyote yule ukiwa karibu naye. Na ukiwa na mwanamke yoyote yule nitamwangamiza katika ulimwengu huu. Na yule uliompa namba nitamuua kama utaendelea kuwa naye. Huu sio muda wake. Unapaswa kuambatana na mimi katika vita hivi.
Sasa naamini misemo ya wahenga, kuwatenda wema nenda zako. Hii dunia sio yako. Hapa ndo nakuja kuamini. Yaani ule msaada wote niliokusaidia leo kuja kuniambia mimi maneno hayo, yaani najuta. Sijui kwa nini nilibeba msalaba wako wewe.
Na kuanzia sasa hautakiwi kuwa na mahusiano na mtu yoyote wala mawasiliano. Na kama utatoka inabidi tuambatane. Sijui umenielewa, lakini sidhani kwa akili za binadamu kama wanaweza kunisikiliza kwa hili.
Yaani hadi kutoka kwangu mimi tena ni kuombe wewe ruksa. Nyumba yangu mimi siwezi kutoka bila ruksa yako wewe. Sawa, kwa kuwa si umeamua wewe, si ndo maamuzi yote, si ndio? Sawa binti, sawa, haina shida. Mimi siwezi kwenda kokote bila ruksa yako. Sawa, haina shida. Nipo ndani, naenda ndani, haina shida, siendi kokote.
Kidi, nafahamu fika kwamba tayari mshafanikiwa kuipata ile pete, lakini yule mwanamke ulionaye na kuipata hiyo pete sio mwenyewe kama ulivyozani. Yaani namaanisha sio ZURI binti Nyoka hiyo. Alafu sasa kitu ambacho ukijui, anapanga plani ili ya kuue.
Sijakuelewa. Kwa nini unasema yule binti sio Zuri? Na kivipi? Na wewe umejuaje kama yule binti sio Zuri mwenyewe?
Nisikilize kwa makini sana. Tatizo lilipo sehemu moja tu. Umekosa kuwa na jicho la tatu ambalo la kuweza kuona visivyoonekana. Labda nikwambie hivi, we kuna mwanamke ambaye anakupenda sana tena sana, na yule ndiye mwanamke sahihi sana kwako, lakini sio ZURI binti Nyoka. Kitu ambacho ninachokuomba kuanzia sasa hivi na ninachokusihi haswa, kuwa makini na nenda kaiumize akili yako kwa ajili ya kulifikiria ili kumjua Zuri wa kweli na Zuri feki, kwa sababu unatumika mwili huo mmoja ingawa ni viumbe tofauti.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini samahani mheshimiwa, usirudie tena kuniambia nimekosa jicho la tatu. Hayo matusi. Hilo ulichoniambia chote nimekielewa.
Sawa, kama umenielewa, mimi naenda zangu, ila kuwa makini sana Kidi, kwa sababu mdogo wangu na wewe mulikuwa pamoja. Mdogo wangu kapotea, sitaki upotee na wewe. Kuwa makini.
Binti nyoka, Zuri binti nyoka, kuna muda huruma inapoza.
Shem, nimekuita kwa jambo moja tu, kwa sababu mimi na wewe hatujawahi kukaa kabisa tukazungumza lugha moja, sio? Unanielewa? Nataka uniambie, wewe sasa hivi umekuwa una uwezo wa kuwa na mahusiano na mtu yoyote, si ndio hivyo?
Lakini Shem, mimi mbona sina utoto wa hivyo lakini.
Shem, unajua ninapozungumza hivyo sio kwamba nakuonea wivu, ila mbali ni maisha yako mwenyewe. Mimi sitaki uonekane kwamba kama nimekulea kwenye mazingira mabaya, na ninapozungumza hivyo sio kwamba nakuonea wivu. Nataka upite kwenye misingi ambayo yenye maadili. Je, hayo maneno unayoyasikia ni kweli au sio kweli? Wewe, yaani mimi mpaka nakuita hapa na akili zangu timamu, sio? Unanielewa? Yaani napoteza muda kukuita wewe afu nakuja unanijibu vitu ambavyo havieleweki. Wewe ni mtu mzima kwa sasa hivi. Kama una uwezo wa kusimama na mwanaume yoyote huko mtaani basi wewe umeshakuwa. Nazungumza na wewe. Kidi ni nani kwako? Sikia nikwambie. Maisha yangu unajua fika mimi nilitokea kitu gani na Kidi. Unajua ilitokea sekeseke gani mimi na Kidi. Kwa nini unataka kunirudisha machungu ambayo mimi siyataki niyarudie? Kwa nini yani? Kwa nini Shem? Mimi sitaki nionekane kama naishi nawe hapa kwa kukunyanyasa. Ila mbali sio kwamba naishi pia vile kwa kukupangia. Nataka kuishi kwenye mambo ambayo yamenyoka, kwenye maadili mema. Sio, unanielewa? Sikupangii mwanaume wa kuwa naye. Lakini mimi kwenye maisha yangu sitaki uwe na Kidi. Kwa sababu unajua kabisa fika mimi na Kidi kimetokea kitu gani. Sio, unanielewa? Kwenye maisha yangu nishamsahau. Kwa hiyo sitaki kunirudisha kwenye machungu ambayo niliotoka. Nimepitia wakati mgumu sana. Sio, unanielewa?
Ah, toka hapa. Toka!
Mapenzi nayo shida, napenda sio kawaida, ila shida moyo wangu anaunadisha. Napenda kwa dhati naye hanitaki, yule ananipenda na mimi simtaki. Maumivu ya moyo nayajua mimi, yeye wa kusini wa kaskazini, kanipenda kumbe kanipenda jini. Siwezi kuwa naye.
Unastuka nini? Wewe ndio chanzo cha mambo yetu kuharibika. Sasa kupitia wewe nitaipata pete. Mwanzo nilipata cheni, ila kupitia wewe nitaipata na pete. Kiongozi, nimefanikiwa kuuteka moyo wa Zuri, na muda sio mrefu atanikabidhi pete. Ndipo ulimwengu utakaposhuhudia na kushangaa. Giza litatanda, usiku utageuka kuwa mchana na mchana utageuka kuwa usiku.
Vizuri sana kijana wangu. Nyakati hizi nilikuwa nikizisubiria kwa muda mrefu sana, toka karne na karne, ya mimi kuwa mtawala wa tawala ya Zuri binti Nyoka na tawala zote za nyoka na ulimwengu mzima. Hongera sana kijana, umefanya kazi nzuri sana na malipo yake ni makubwa kuliko ulivyotaraji, na nakuahidi nitakuthamini na kukuamini na nitakupa thamani kubwa kuliko waliokupa wa kwanza.
Sawa kiongozi, nimekuelewa. Lakini kiongozi, kuna jambo nilikuwa naomba tulifanye kabla.
Si rahisi sana kuipata ile pete. Hivyo nilikuwa naomba tuunganishe nguvu. Nguvu zako niunganishe na nguvu zangu. Maana sidhani kama nitaweza kumdhibiti Zuri binti Nyoka peke yangu. Nilikuwa nakuomba kiongozi.
Ni ngumu kidogo. Tena ni ngumu. Lakini sawa, kwa sababu wewe ni mimi na mimi ndio wewe, haina shaka nitafanya hivyo.
Zuri, kwa nini ulinidanganya? Umesahau kabisa tulichoahidiana, si ndio? Ulisema ukiipata pete utanirejeshea mdogo wangu. Yuko wapi Selina?
Mimi sio mtoto mdogo. Najua kila kitu kinachoendelea. Pia na ufahamu. Kumbuka mimi ni Zuri binti Nyoka. Ni kiumbe mwenye uwezo mkubwa sana, mwenyewe unafahamu. Huyu si wewe. We ni Bwelo.
Umenifahamu, si ndio? Safi sana. Vizuri. Kama umenifahamu sasa, nilichojia hapa unakijua kwa ajili ya hiyo pete. Nipe pete.
Ulikolala wewe, nimeamka zamani sana. Hauwezi kuipata hii pete. Na una chochote kile cha kunifanya mimi. Nadhani unanifahamu kwa uzuri na uwezo wangu. Mpaka sasa naweza nikasema moja bila.
Huyu kiumbe unayemuona hapa sio yule. Hapa yuko Bwelo, kiumbe mwingine kabisa. Sasa dunia itachimbika.
Hata muje viumbe vingapi muungane, lakini Zuri atabaki kuwa na uwezo wake mkubwa sana. Hamniwezi kwa chochote kile. Na kama unaweza tena, karibu nikuoneshe.
Aha. Usichokijua sasa. Kuna mwanadamu unampenda sana. Namzungumzia hapa ni Kidi. Umeingia katika mahusiano naye. Sasa yupo katika mkono wangu. Chagua kati ya mawili. Unipatie pete, nikupe Kidi. La, baki na pete, mimi nibaki na Kidi, nimfanye vile ninavyotaka.
Zuri binti nyoka, mapenzi nayo shida, napenda sio kawaida, ila shida moyo wangu anaundadisha. Napenda kwa dhati naye hanitaki, yule ananipenda na mimi simtaki.
Maumivu ya moyo nayajua mimi, yeye wa kusini wa kaskazini, kanipenda kumbe kanipenda jini. Siwezi kuwa naye.